Moja.
Nisamee mume wangu.
Hivyo. Kwa hiyo kule kwa mume wako nako alikupitia shetani. Umekuja kwangu nako kuna shetani. Shetani huyu anakuja kupita kwa mdogo wangu. Wewe sasa ndo shetani, usimsingizie shetani. Tena sikia. Hii tunaongea mimi na wewe. Sidhani kama itarudia tena. Kesho kunapokucha, naomba uchukue kila kilicho chako, ondoka kwenu.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo.
Nyumba shebi.
Naam.
Naomba ajua.
Sawa.
Unajua ndugu yangu, katika maisha hakuna kitu kibaya kama karaha. Ogopa sana amani ya moyo.
Ni kweli.
Yaani ukisikia mtu ana amani ya moyo basi ana faraja katika maisha yake. Kwa hiyo bora bora uwe una pesa lakini ukawa nini na amani kuliko ukawa na pesa afu ukawa huna amani.
Kweli. Ni kweli.
Shika kabisa. Tusidaiane hapa. Maana tukitoka hapa na madeni inakuwa tatizo.
Umesikia bwana Mkushi? Hayo ndio maisha hivyo. Kwa hiyo sometimes mtu inakuwa hivi, sometimes inakuwa hivi. Ndio maisha yangu kwa leo.
Kweli kabisa. Na maisha bila matatizo sio maisha.
Unajua hizi nyumba zina siri kubwa sana. Unajua binadamu huumizwa na vitu vingi sana. Furaha ya mtu ipo ndani ya moyo. Kuna wakati unaweza ukamwona mtu kahisi yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Na ukamwona na furaha kubwa sana, ila maumivu ndani ya moyo wake anajua siri yake kwa mwenyewe.
Kweli.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kiukweli siko sawa, nina maumivu ndani ya moyo wangu. Laiti kama ningekupa nafasi ya kuona, nadhani sasa sijui ungesemaje. Niache nikapumzike.
Malizia.
Siko sawa. Baadaye Mungu akipenda, baadaye tunaweza tukawasiliana.
Si inshallah.
Shabani, kesho bwana inshallah.
Ngoja tuendelee.
Poa. Au unanidai? Ah, asante.
Basi sawa. Si tunamalizia.
Likame. Kuna siku labda mimi nimekukosea. Ongea na mdomo basi. Kuna kitu nimekukosea?
Hapana kaka. Haujanikosea kitu chochote.
Kipi kilichokupelekea utoke na shemeji yako?
Mimi sijatoka naye. Kaka, huwezi amini. Ushawishi tu wa shemeji. Mimi nilikuwa sitaki.
Likame. Likame, unajua mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja. Kwa nini unakuwa na roho ya kinyama? Kuna kitu chochote unahitaji kwangu na nashindwa kukusaidia?
Kaka, naomba unisamehe sana.
Likame, kuna kitu chochote unakosa kwangu?
Hakuna kitu ninachokosa kaka.
Kipi kimekupelekea mpaka utoke na shemeji yako? Wampotea wanawake huko nje? Sasa mimi sitaki niongee sana. Naomba ukaandae kila kitu chako hapa nyumbani, uondoke urudi kijijini. Naona hapa nyumbani pamekushinda.
No.
Wewe wakunifanyia hivyo mimi leo? Wakunifanyia hivyo mimi? Eh?
Hapana kaka.
Vingapi nimekufanyia? Nimekupeleka chuo.
Mpaka umemaliza nimetumia shilingi ngapi?
Ujue kaka, mimi naomba unisikilize. Najua kabisa siwezi nikavaa viatu vyako.
Sio ufanye. Sasa sikia. Sitaki nikutia hasara au sitaki mimi unitie hasara sasa hivi nikupeleke hospitali. Asubuhi nataka kila kilicho chako chukua uondoke.
Kaka.
Ah, usinishike. Usinishike na usinipigie magoti. Magoti wanapiga kanisani.
Ah, no. Mwanamke umeniua.
Kuanzia leo hii kunapokucha asubuhi sitaki kukuona katika hii nyumba. Kwenu.
Mungu nisamehe.
Unasemaje?
Naomba nisamehe. Ni shetani tu alinipitia.
Ni shetani. Ni shetani alikupitia.
Nakuomba.
Shetani ni wewe. Tena mdogo wangu wa tumbo moja. At least angekuwa rafiki yangu ambaye nakaa naye nyumba moja, lakini ni mdogo wangu wa tumbo moja.
Nisamehe mume wangu.
Hivyo kwa kule kwa mume wako nako alikupitia shetani. Umekuja kwangu nako kuna shetani. Shetani huyu anakuja kupita kwa mdogo wangu. Wewe sasa ndo shetani, usimsingizie shetani. Tena sikia. Hii tunaongea mimi na wewe. Sidhani kama itarudia tena. Kesho kunapokucha, naomba uchukue kila kilicho chako, ondoka kwenu. Sina habari na wewe. Na usiniite mume, sijakuoa. Wewe ni mchepuko. Tena unaiona hii sura? Sidhani kama utaiona tena.
Mume wangu nisamehe, nakuomba. Haya.
Mpige kofia ibaki nayo. Ewe kando la mjenge. Roli. Maliza hapo, funga.
Oh, magoti yanauma.
Action.
Tena hii sura unaoiona hii, sidhani kama utaiona tena. Ukome kabisa.
Mume wangu.
Chukua kila kilicho chako na nyumbani.
After shot, sikia. Wewe hapo na hasira, wewe ni mke wako.
Yaani wewe mtu kumshika
Wewe
Alafu ndo baadaye rudi tena.
sikia.
Lakini msije kufungana huko.
Unasikia? Ukimshika hivi, kama ulivyomfanyia yule dada, alafu basi.
Unashika hivi.
Unasikia? Unashika alafu yaani huna cha kusema.
Yaani kama unataka
Unapiga piga hivi mbele sasa sikia.
unauona huu mkono.
Sitaki nikuumize na sitaki nikufanye chochote.
Unamuona
Nataka kesho asubuhi nikukute. Yaani mimi nikiamka nikukute huko mlangoni. Wewe unaondoka.
After shot, rolling.
Unaona hapo hapo.
After shot, action.
na sasa unakumbuka huu mkono.
After short action.
Nimekusomesha kwa gharama gani? Kwa hiyo umeniona mpumbavu au sio? Umeniona mpuuzi?
Bro, kifupi tu naomba unisamehe.
Yaani wewe sikia. Yaani
Mshike, mshike. Action. Mshike.
Kama yanatokea yalonifika, moyo wangu umeumia.
sio ufanye. Sasa sikia.
Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo Moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni.